Sawa.
Ndio.
Tukihama katika hilo, wachezaji wa kigeni, wewe umefundisha timu nyingi ikiwemo Simba ambayo inamiliki wachezaji wengi wa kigeni. Hapa ulipo pia una wachezaji wa kigeni. Kuna mchezaji mmoja Sinia aliwahi kutoa maoni kwamba wao wachezaji wa kigeni waishie kwenye timu za Simba na Yanga tu na Azam, huku wengine watoke, akidai kwamba wao ambao wanaletwa kwenye hizi timu ndogo, hizi timu za madaraja ya kati, ni kwamba wakati mwingine wanakuwa na viwango sawa na hawa wachezaji wetu wazawa. Wewe ni kocha, hili umewahi kuliona, kulishuhudia?
Mimi kwanza ni kuunge mkono kwenye kitu kimoja tu, kwamba mimi sipingi kabisa foreigners players kuja kwenye timu yetu na kwenye ligi zetu, sipingi kabisa. Ila ninachokihitaji mimi kwangu na ombi langu kwamba tulete wachezaji wenye quality, kwamba licha ya kuitumikia klabu na kuipa mafanikio, wale wazao ambao watakutwa kwenye timu hiyo, naamini kwa namna moja au nyingine watajifunza kutoka kwao.
Kweli.
Si unanielewa nikisema hivyo?
Nakuelewa, nakuelewa.
Maana yake ni kwamba hata wa kwetu sasa watamuona amekuja, waitwa nani vile umesema?
Ted.
Teddy. Amekuja striker Teddy kutoka sijui Burkina Faso. Na the way alivyo Teddy, na the way anavyocheza atatufundishia sisi watu kwetu, ama kumuiga kwa kumuona, au wale wanaocheza nao watamuona kabisa Teddy anafanya 1 2 3. Lakini unamleta Teddy aje ashindane na wakwetu, utamkuta labda amshindane na wakwetu labda kwa sura yake tu Teddy atawashinda wenzie.
Bure kabisa.
Sasa matokeo yake sidhani kama italeta tija. Kwa hiyo mimi sipingi kabisa, kwa sababu hilo halikwepeki. Mpira sasa hivi si cheza kama Isefani tu. Mpira sasa hivi ni kazi, mpira ni biashara. Sasa kama unaweza kuleta kitu kizuri ili ije kutangaza biashara yako vizuri, utakataa? Haiwezekani. Lakini waleteni wachezaji wenye ubora. Kuna timu ziko hapa, sisi sema, lakini nyewe mnawajua. Mchezaji wetu wa ndani anacheza, lakini foreigner player yuko nje, anangojea mchezaji wangu wa ndani acheze, alafu yeye ndo aingie. Kwa hiyo maana yote ya kumleta haipo. Tunajifunza nini kutoka kwao?
Kama nakaa benchi.
Vilabu mtaingia gharama tu, wana vibali vya kuishi hapa, wana mishahara mikubwa, wana vitu vingi vya kufanya.
Benchi.
Kama mchezaji anapiga, mimi nilivyo leo, ukiniletea mchezaji ambaye anapishana kidogo sana na mchezaji wangu wa ndani, first priority atacheza mchezaji wangu wa ndani, nitakuwa sina maana basi.
Unamweka pembeni.
Kwa hiyo niombe sana, tukiletewa wachezaji kutoka nje wawe bora, ambao wataisaidia timu na watasaidia wachezaji wetu wa ndani kujifunza kutoka kwao. Tusilete tu majina tu, mtu anatoka Nigeria, si mwingine sio anatoka Burkina Faso, sio anafanya nini. Kwa hiyo tofauti ni kwamba kutoka kwenye majina. Unajua inafika mahali hapa watu wanasajili majina ya nchi zao. Huyu ni Mnigeria, wa Nigeria wako juu.
Kwa kitasa kutoka Ghana.
Tumemleta Kitasa kutoka Ghana, wanawafikiria wakina sio wakina nani wachezaji wa Ghana wa zamani. Wachezaji kutoka Cameroon. Sawa. Sasa nchi yao ni kubwa, wala hatupingane nao kabisa kwenye hilo. Je, wanalingana na ubora tunaohitaji? Kwa sababu the end of the day timu inapokuwa bingwa hapa, atachukua nafasi hapa, atakwenda kuwakilisha nchi. Sasa je, hao watawakilisha nchi? Vinginevyo tutakuwa tunawatangaza wao tu. Wanakuja hapo hoe hae, watatoka hapa wazuri, wanaondoka hapa na mwisho wote, lakini haizuliki. Watatoka hapo wengine wanakuwa wakwe zetu, wanatolea binti zetu, basi napendeza. Lakini kubwa mimi niombe tu hizi timu zenye nafasi ya kuleta wachezaji kutoka nje, basi walete wachezaji wenye ubora. Kwanza watatusaidia timu zetu, na pili watasaidia wachezaji wetu kujifunza vitu kutoka kwao.
Tumalize hili la mwisho. Mecky Maxime alishawahi kusema, kocha wewe, kusema bwana, ukijua tu this na that, viongozi wa Tanzania utakula sana pesa zao. Sasa wewe uliwezaje kuamudu Simba kipindi kile na Simba ikawa inafanya vizuri kabisa? This na that iko vizuri?
Labda nikwambie kitu kimoja. Simba hawakunichagua kwa sura yangu. Kwanza mimi na sura ya kuchagua kweli?
Ndio.
Ushanifahamu? Walinichagua kwa taaluma yangu. Niwashukuru sana, hilo nashukuru mimi. Unajua vitu vingine mchezo mpira viko wazi sana. Simba waliniona nao uwezo wa kuja na mimi kutoa taaluma yangu. Na kunitumia kama kocha mzawa. Na mimi nilichukulia fursa ile kuonyesha kile nilicho nacho.
Na kweli niwashukuru Mungu tulifanya vizuri, lakini tulikuta wachezaji wazuri, tulikuta viongozi wako imara, tukafanya vizuri. Kwa hiyo mkiniambia mimi peke yangu tu kwamba labda nilifanya nini Simba, nilifanya nini, mtakuwa wala kweli kwanza mtakuwa mnanipa sifa za uongo.
Hapana.
Ukweli ni kwamba nilikuta watu wako tayari kushindana na mimi, wakanipa nafasi ya kuonyesha kile nilicho nacho. Kwa hiyo this and this, that or that, that is part of, ni kitu cha kawaida sana.
Ulikuja. Kwa hiyo ni sawa kusema ulikuta gari na spidi 120 na wewe ukaingia na spidi hiyo 120.
Lakini lazima ujue kuliendesha. Bahati nzuri nilikuta gari iko kwenye mwendo na mimi najua kuendesha, tukaenda na mwendo ule ule.
Mambo yakaenda vizuri.
Kwa hiyo na mwendo akaenda vizuri. Kwa hiyo kubwa hilo ni ukweli kabisa.
Ndio.
Ili hata ukiniuliza mara 100 nitakujibu hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Niliwakuta wachezaji wako vizuri, nilikuta organization ya uongozi iko vizuri, tukakaa na kile ambacho walikuwa wametaka kutoka kwangu na nilikuwa nacho, mimi nikaingia pale nacho.
Uliwapatia.
Nilikuta pale kuna wasaidizi wazuri kwenye ile technical bench, nimekuta wachezaji wazuri.
Vizuri.
Nilichokifanya baada ya kujua kuna matatizo gani, kuna mapungufu gani, ushanifahamu kwenye timu yoyote asikwambie mtu coach ana mambo mengi sana. Kuna kipindi unakaa na wachezaji ukai nayo kama mwalimu, utakuwa saa zote wafundisha wewe mwalimu wa madrasa. Lakini kuna kipindi unakaa nao, unakaa kama mzazi, unakaa kama mlezi.
Utakuja wakati mwingine kuwa mzazi.
Sasa unazungumza nao mambo yao ya kwao, kama kwa sababu nao pia ni binadamu. Wana binadamu, Nao wana nafsi kama sisi vile vile.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sengine anakuwa na mambo yake yako nje ndio yanayomsumbua asiweze kuperform. Kaa naye, zungumza nao. Ndio maana mimi nina marafiki wengi, wale wachezaji wa Simba wale wote. Unaona bwana, mimi wale ni wanangu, wengi wananiita mimi mjomba, ankali, si nini, kwa sababu ya hiyo.
Marafiki zako.
Lakini kubwa ni kwamba nilifanya kazi vizuri pale Simba kwa sababu nilikutana na watu ambao walikuwa tayari kufanya kazi na mimi, na kwa sababu hawakunichukua kwa bahati mbaya.
Ndio.
Walinichukua kwa kile kitu walichokiona kwangu na nilichokuwa nacho, na mimi nikadeliver hivyo vitu kwao. Nawashukuru kwenye hilo kwa nilifanya vizuri. Leo na marafiki wengi wa Simba nchi nzima hii. Sana. Kwa hiyo nawashukuru sana kwenye hilo. Lakini kubwa ni kwamba ukija kwenye uhalisia, tutengeneze timu zetu kwa ajili ya ushindani.
Sawa sawa.
Tutafute wachezaji wazuri kwa ajili ya kufanya ushindani.
Ndio.
Ushindani wa kweli ambao utakuza mchezo wetu wa mpira hapa Tanzania.
Sawa bwana.
Nirudie kwa kusema wachezaji wa nje, mimi binafsi ukiniambia si wakatai kabisa, kwa sababu huwezi kuwakwepa. Huu mpira ni wa kidunia, lakini waje wachezaji wenye quality.
Ndio. Kweli. Nimemaliza kocha bwana.
Asante.
Asante sana, kila la heri.
Asante sana na ubarikiwe sana.
Asante.
Mungu ajalie tena tutaonana. Nisalimie sana mkwe wangu, mwambie nilikuwa na baba leo huko, lakini pia nisalimie sana anko wangu Mpenja.
Ndio.
Mwambie bwana anko wako anakusalimia.
Zimefika zote hizo.
Asante sana, mbarikiwe sana. Salamu aleikum.
Asante bwana mtazamaji, naamini umefurahia mahojiano haya na kocha mkuu wa timu ya Namungo. Amezungumza vitu vingi zaidi. Ukipata muda, naamini unaendelea kutazama na kupata elimu zaidi na zaidi. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera alikuwa Luge Di Pablo. Kocha,